Tafiti za kitaalamu zimebaini kuwa kuna aina zaidi ya 45 za sungura duniani kote, ambao hutofautiana kulingana na rangi, ukubwa pamoja na matumizi. Siku ya Kimataifa ya Sungura huadhimishwa Jumamosi ya 4 Septemba kila mwaka, na mwaka huu imeangukia Septemba 23. Siku hii inaadhimishwa hasa ili kukuza utunzaji na ulinzi wa sungura wa nyumbani na mwituni. Shirika la Rabbit Charity nchini Uingereza lilianzisha siku ya kimataifa ya sungura mwaka 1998. Lengo la mpango huu ni kuhakikisha kwamba sungura ambao wameachwa bila kulindwa au kutelekezwa wanapata matunzo na makazi ya kudumu. Siku hii inatukumbusha kwamba kuna mengi zaidi tunaweza kuwafanyia. Sungura hufahamika sana kwa urefu wa masikio yake mawili ambayo yanatumika kama rada yake. Sungura ana uwezo wa kusikiliza kutoka mbali wa kilomita 1.5. Kitaalamu, masikio yake hugeuka kulingana na anavyotaka kusikia. Inaelezwa kuwa kama ukiona masikio ya sungura yote mawili yameelekea mbele, basi maana yake ni kwamba anasikiliza mahali pengine. Kama sikio moja likielekea mbele na lingine nyuma, basi maana yake anakusikiliza wewe na anasikiliza kwingine. Kama masikio yote yakiwa yameelekea nyuma, basi maana yake ni kwamba ana hofu ya kushambuliwa. Kama wewe ni mpenzi wa nyama, basi ya sungura huweza kuwa nzuri zaidi kwako kiafya, kwani sungura ana nyama nyeupe isiyo na mafuta na lehemu, yaani cholesterol. Hivyo wataalamu wa lishe wanahimiza sana matumizi ya nyama ya sungura ambayo wanaiita nyama tiba. Kwa upande wa faida za kiuchumi na kuboresha kipato cha mtu mmoja mmoja, sungura pia yupo. Ikielezwa kuwa sungura hai kwa ajili ya ufugaji huuzwa kati ya shilingi 5,000 hadi 50,000 ya Kitanzania kutegemea na uhitaji wa soko na eneo husika. Katika ufugaji wake, sungura wanazaliana kwa haraka. Endapo atapata matunzo bora, huweza kuzaa mara 4 kwa mwaka na kila uzao wake unakuwa na watoto 8 mpaka 10. Hivyo basi, sungura mmoja anaweza kuzaa wastani wa watoto 50 kwa mwaka na ana uwezo wa kuzaa kwa kipindi cha miaka 3 hadi 4 ndio huzeeka. Sio hivyo tu, kama haitoshi, mbolea inayotokana na kinyesi cha sungura ni nzuri sana kwa sababu haiwezi kuunguza mimea kama ilivyo mbolea ya kuku. Kwa hiyo inaweza kutumika katika kilimo hai na mkojo wa sungura pia kutumika kama dawa ya kuua wadudu shambani. Kwa wewe unayeishi mjini, unaweza kujiuliza, je, utaweza kufuga sungura? Jibu ni ndio. Kwani kitaalamu sungura wanahitaji sehemu ndogo ya kuwafugia kuliko wanyama wengine wafugwao, ikiwa ni jambo jema hususan kwa maeneo yaliyokuwa na ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo. Mfano, eneo la mita za mraba 25 zinatosha kuzalisha kilo 150 za nyama ya sungura, huku uzalishaji wa kilo hizo hizo kwa mnyama ya ng'ombe unamhitaji mfugaji kuwa na eneo la hekari 2.5 kwa mwaka. Kwa upande wa ni nani anaweza kufuga sungura, jibu ni mtu wa rika yote, kwani hautumii nguvu na muda mwingi kama ilivyo kwa shughuli nyingine za ufugaji, ambapo hufanya ufugaji wa sungura kuwa rafiki kwa watoto, vijana, wazee na wenye ulemavu, kwani pia hutoa fursa kwa mfugaji kufanya shughuli nyingine. Tumalizie kwa kuangalia kitu muhimu kinachounganisha uhusiano wa sungura na binadamu. Ni lugha ya mawasiliano. Sungura wana uwezo wa kujifunza lugha ya pili na wanaweza kuelewa baadhi ya maneno ya binadamu. Wengi wanajifunza katika kuitikia majina yao wanapoitwa na wanaweza kuja unapowaita. Wanaelewa kama unasema kwa ukali au kirafiki. Hivyo mawasiliano baina ya sungura na binadamu yanawezekana kabisa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.